Ninatamani kuzungumza na wewe binti. Ni ukweli kwamba wewe ni kitu chema cha thamani sana. Wewe ni kitu chema cha thamani sana. Kwa hiyo nataka nikuambie vitu vitatu. Jiamini, jithamini, usiogope. Jiamini, jithamini, usiogope. Usiogope mwali wangu, usiogope binti yangu. Wewe ni kitu cha thamani sana. Sasa kitu cha thamani sana ni kitu ambacho hupatikana kwa jasho. Hupatikana kwa jasho. Kama wewe ni mwanafunzi, sasa hivi siku za karibuni tumepata matokeo ya vijana waliofanya mitihani na mabinti, mitihani ya form 6. Kama umepata division 1.3, unajua thamani ya division 1.3 kwa kuwa umeifanyia kazi. Unajua thamani ya division 1.3 kwa kuwa umeifanyia kazi. Na binti yangu nikwambie, kijana huwa anajua thamani ya binti ambaye amefanya kazi kumpata. Mwanaume anathamini alichokifanyia kazi. Wewe uliyepata division 1.7 form 4 unajua thamani yake kwa kuwa umeifanyia kazi. Na unajua division 1.7 haiwezi kuja isipokuwa umeifanyia kazi. Unajua division 1.3 haiwezi kuja isipokuwa umeifanyia kazi. Lakini wewe ambaye una bustani nzuri ya kupendeza unajua thamani yake kwa kuwa umeifanyia kazi. Na bustani haiwezi kuwa nzuri ya kupendeza isipokuwa imefanyiwa kazi. Wewe ambaye una shamba zuri vile vile. Lakini wewe ambaye umepata almasi, umepata gold, dhahabu, unajua thamani ya ile dhahabu kwa sababu ya jinsi ulivyoifanyia kazi kupatikana kwake, au ile almasi. Kwa hiyo kitu cha thamani hupatikana kwa jasho. Binti yangu, binti yangu, nataka nikutie moyo. Jiamini, jithamini, usiogope. Wewe ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana, na mwanaume anathamini tu kile alichokifanyia kazi. Hata huyu anayepata division 1.7 angeichezea tu ile division 1 kama asingejua ina thamani gani, kwa maana kwamba alipoifanyia kazi ndio anapoiona thamani yake. Mwanaume anathamini alichokifanyia kazi kupatikana kwake. Na ndio maana naongea na mabinti wengi kiasi cha kutia uchungu, hasa vyuoni. Wavulana wanawachezea kama nyanya masalo, nyanya za kuoza. Na baadaye wanasema yule yule ni kama jamvi tu, kila mtu anampitia, mimi nishapita, we bado. Kisa hajafanya kazi kumpata huyu binti, anapatikana kirahisi. Kwa hiyo jifunze binti kwamba wewe ni wa thamani sana. Na naweza nikapita katika mstari kwa ufupi, wale tunaopenda neno la Mungu, kutoka kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 22, ambao unasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Wewe ni kitu chema, ni kitu cha thamani. Kwa hiyo apataye mke apata kitu chema, apataye ni yule atafutaye. Binti yangu, acha kijana akutafute. Usijaribu hata siku moja kumwekea wepesi. Mara chache nimesikia binti anakaa na kijana alafu baadaye anamwambia, mimi najua kuna kitu nataka kukisema unashindwa kusema. Acha huo upumbavu. Acha huo upumbavu. Mimi huwa nawaambia hivi, ukijikuta uko na kijana alafu asemi eti anaona aibu, wewe hata kama itoki rohoni ona aibu kuliko yeye. Lazima yeye aseme alichonacho kama anataka kukisema, na kama anakuhitaji atasema. Asiposema hakuhitaji mwanangu. Wanaume hawako kama wanawake, si wepesi kuzungumza. Kama anakuhitaji atatafuta namna, atasema. Apataye mke apata kitu chema. Kumbe anayepata ni yeye, anapata kitu chema, na anayepata ni yule aliyetafuta. Anayepata dhahabu ni yule aliyetafuta machimboni. Anayepata division 1.3 ni yule aliyeitafuta division 1.3. Anayepata division 1.7 ni yule aliyeitafuta. Apataye mke apata kitu chema, mwache apataye akutafute ili akupate. Yaani nimeenda tena nikaichunguza Biblia. Nikaichunguza, sijaona mahali apataye mume. Sijaona. Yuko apataye mke. Kumbe wewe hutakiwi kumtafuta. Kwa sababu apataye, atafutaye ndiye apataye. Yeye ndo anayetakiwa kukutafuta wewe. Kwa juhudi zake akutafute ndio akupate. Wewe jiamini, wewe jithamini, wewe usiogope. Na uone thamani yako, usiogope hata pale ambapo nimekutana tena sasa hivi na mambo ya kuumiza. Binti zangu wengi wadogo, miaka 17, 18, Hadi 22 hapo. Wanakutana na vijana, tena vijana wakubwa wenye miaka 24 mpaka 30, ambao wanaanzisha mahusiano na hao wasichana wadogo, na wakishagundua huyu msichana hata hajui ulimwengu wa mahusiano bado, wanatumia nafasi, wanaita love bombarding. Wanatumia nafasi kuwaonyesha upendo wa karibu sana. Wanawapenda, wanawapa vitu vya thamani, wanawaambia mimi wewe ndo nitakuoa, maneno kibao. Wakimaliza hayo maneno kibao, wanaanza kuwaambia sasa wanataka kulala nao. Mimi wewe kukuoa nitakuoa, lakini nataka nilale na wewe. Wengi wameumizwa. Binti yangu, usiogope kuachwa na huyo mwanaume, usiogope kama anakuhitaji, kama ni mpango wa Mungu, hata kuacha kwa sababu umekataa kutenda dhambi. Akikuacha kwa sababu umekataa kutenda dhambi, binti yangu, nenda kanisani, nenda msikitini, nenda kwa imani yako ukamshukuru Mungu. Huyo sio mume, ungeteseka baadaye. Mwanaume ambaye kweli anakuhitaji, anakuthamini kama mke wake, hata kuacha kwa kukataa dhambi, na hasa akiwa ameshagundua kwamba wewe sio mtu wa uasherati. Kwa hiyo usiogope, wewe ni wa thamani sana, jiamini, jithamini, usiogope mwali, usiogope binti yangu, wewe ni kitu chema, ni kitu cha thamani sana, usiogope. Akikwambia mimi nakuacha, tena wanasemaga hautakaa upate mwanaume atakayekubali kukuoa bila kulala na wewe, maneno kibao wanakujazia. Muache aende, usimuonyeshe kiburi, usimuonyeshe dharau, ongea kwa unyenyekevu wote na heshima kwamba mimi siwezi, ishi hapo hapo, mimi siwezi. Siwezi kufanya uasherati nimkosee Mungu wangu. Siwezi kufanya mahusiano na wewe isipokuwa wazazi wangu wameelewa hayo mahusiano na umefika kwa wazazi wangu na tumefuata taratibu za kimila za kwa wazazi na za kwa ibada, kwa imani yetu. Tumemaliza hizo, ndio nitakuwa mke wako. Basi usiogope. Usiogope. Na kitu cha tatu cha mwisho nikukumbushe binti yangu ni kwamba wewe ni ardhi. Wewe ni ardhi. Unajua nchi huwa inaitwa she. Nchi inaitwa mwanamke. Sijawahi kusikia nchi inaitwa hii. Kwenye sehemu yoyote ukuta pameandikwa kama maeneo yanaandikwa Kiingereza. Nchi inaweza ikaitwa she, ikaitwa mwanamke, kwa sababu nchi inaweza kupokea mbegu ikazalisha miche, maua, matunda, miti na vitu mbalimbali. Nchi. Kwa hiyo wewe mwanamke tunakutazama pia kwa mtazamo huo wa picha ya nchi. Wewe ni wa kupokea mbegu. It is natural. Yaani ni hali tu ya uhalisia kwamba mbegu ndio huwa zinakwenda kwenye nchi. Mbegu ndio huwa zinaielekea nchi. Hata siku moja usikii ardhi imeenda kutafuta mbegu, eti ardhi imeondoka inatafuta mbegu sijui wapi. Ardhi imeondoka eti inazielekea mbegu wapi? Hivyo vitu havipo. Wewe ni nchi, unatakiwa kutulia. Mwanaume anayekuhitaji yeye akutafute. Wewe ni nchi, chagua mbegu bora ambazo zitaweza kuzalisha taifa lililo bora. Wewe ni nchi, taifa lililo bora linazaliwa kwa mbegu bora. Tulia, wanapokuja waangalie, omba Mungu, wasikilize walezi, wasikilize wazazi, sikiliza viongozi wa dini, chagua mbegu bora ili uwe na taifa bora. Wewe ni nchi, usiondoke. Nchi haiondoki kwenda kutafuta mbegu mwali, nchi haiondoki kwenda kutafuta mbegu mwali. Mwanamke, nchi haiondoki kwenda kutafuta mbegu. Binti, tulia, usiwe na haraka. Wewe ni wa thamani, tulia mwanangu, sali, Mungu atakupa mume vizuri kabisa kwa heshima. Binti wengi wameumizwa kipindi hiki, nimekutana nao mpaka nikasema hebu ngoja nikuletee somo hili, na kwa neema ya Mungu liwe msaada kwako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.